Is really receptive.
Miji inayopatikana kwenye barabara kuu ya Nairobi imerekodi idadi ya juu ya visa vya ndoa za mapema, ndoa za utotoni na visa vya dhuluma za kijinsia. Haya ni kwa mujibu wa shirika lisilo la kiserikali ambalo limeitaja miji ya Mai Mahiu, Longonot, Naivasha na Kikopey kuwa iliyoathirika zaidi na visa hivyo kufuatia idadi kubwa ya madereva wa matrela wanaotafuta vyumba vya muda vya kulala kwenye miji hiyo. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Ochieng Ogutu anasema utafiti waliofanya miaka 2 iliyopita umebaini kwamba visa vya dhuluma za kijinsia vimeongezeka kwenye miji ya Naivasha na Gilgil. Utafiti huo unahusisha wakazi wa miji hiyo kabla ya shirika hilo kutoa ripoti yake.
The main goal is about addressing issues around violence against children and also GBVs that happen within the community. Then the social norms that we have within the community.
Katika hali ya sexual violence, tena tumesimamisha kabisa. Tumesema ya kwamba hayo mambo katika kijiji chetu hatuyataki. Tumehubiri hiyo injili mpaka makanisani. Wazazi wengine hawakusoma.
Ya unyang'anyi.
Kwa hivyo katika hali yao ya kuelewa sana iko chini.
Tuko na ofisi hapa, tuko na ofisi hapa, hiyo ofisi.
Lakini kwa sasa hivi vile tumeanza, najua ya kwamba tutaset awareness.
Tuseme msichana amepata mimba, maybe ni underage, na wazazi wataki aibu, wanamuoza. So we saw that as a negative nini norm and we have to change it.
Chuo cha kiufundi cha Friends Kaimosi kimepokea